Angalia, fikiri dunia nzima, nchi nzima wanamsema Elia, Elia ni mbaya, Elia hafai, amesababisha haya. Kama ambavyo yamkini kuna watu wanakujaji, wewe ndio umesababisha, wewe ndio sababu, wewe. Na wakati mwingine hakuna ulichofanya, lakini watakuokotea. Wakiokota, nyamaza kimya. Yuko atakaye kusafisha, yuko atakaye pigana vita vyako, yuko atakaye waaibisha. Nataka nitamke, wamekusema ana nini huyo, ana kitu gani huyo, waambie nitanyamaza. Ninalishwa na kunguru na Bwana atanitoa kwa kunguru, atanifikisha kwa mjane. Nitakula, nitashiba na safari itasonga mbele. Wamekukwamisha wakasema hata kazi yake haitakuwa na faida, anajitahidi kufanya biashara ina faida. Waambie niko kwenye kunguru, nalishwa na Bwana. Nikitoka kwenye kituo hiki naenda kwenye kituo cha mafanikio, naenda kwenye kituo ambacho kila mmoja atakiri Yesu ni Bwana. Elia akawa anapita kipindi kigumu, akafika kwa yule mjane. Kwa lugha nyingine, wewe unayepitia, anayekucheka angalie sana. Unaweza ukamcheka mtu anayepita, kumbe ameamriwa. Na ukitaka kujua ameamriwa, anapita pagumu lakini hafi. Anapita mahali ambaye kila mtu amemtenga lakini hadondoki. Why? Mbingu zinamshikilia kwamba wewe mgumu si wa kawaida. Wacha wakupige vita, wakusema, wakiwekea vikao, lakini mbingu tumekushikilia. Maana yake wanaokupiga wanapokea mateso yako, wanapokea mapito yako. Wewe songa mbele. Maandiko yanasema Elia alipofika pale, maana yake kubarikiwa kwa maadui zako ni wewe. Laiti wangejua. Kuna mtu anaweza akawa anapita kwa gumu, badala kama basi huwezi kumtia moyo, achana naye, nyamaza kimya. Lakini kuna watu wakikuona unapita, badala wakutie moyo wanakuongezea majonzi, wana balaa blue. Kama ni Mungu ameamuru upite na anajua unachokibeba, wana uhakika watavuna, maana yale mateso yako yatahama kwao. Maana kufanikiwa kwao ni wewe. Laiti wangejua kaungana na wewe kwenye mapito yako, ndio kufanikiwa kwao. Na unajua ninachokiona hapa, kuna watu mnapita, saa inakuja, wote waliokupiga vita wataona haya hata kukusogelea. Wataona haya. Njia za Mungu ni tofauti na wanadamu Bwana. Njia za Mungu ni tofauti. Kosa mwenzako mwambie njia za Mungu ni tofauti. Tofauti kabisa. Elia alipofika kwa yule mjane akamwambia, naomba unipe chakula, letea maji na kuomba. Yule mwanamke, kumbuka Mungu alimwambia nimemwagiza mwanamke akulishe. Maandiko anasema akaenda, wakati anaenda kuchukua maji, Elia akamuita, njoo. Yaani kama unakuita sasa hivi, naomba ukaniletee maji. Unakimbia nani kuleta maji kabla hujafika? Nakwambia rudi, rudi, rudi kwanza. Unajiuliza kitu gani kimetokea? Maana Elia anajaribu kuongea na yule mwanamke ya kwamba nimetumwa kwako, niko na njaa sawa, niko kwenye wakati mgumu sawa, lakini sikuja tu kama mtu mwenye shida, ni kwamba ndani yangu ninabeba neno kwa ajili yako, ninabeba heshima kwa ajili yako, ninabeba upendo kwa ajili yako. Wewe shamba, nataka niseme hivi, sikuja tu kukuitisha unichangie harambee ubebe madhabahu. No, nimetumwa na Bwana nisimame hapa. Sio kwamba tu nina shida na sadaka zako au chakula chako, ni kwamba nina neno ambalo nimepewa ambalo ni zaidi ya sadaka unayobeba, ni zaidi ya kitu unachotoa. Sema amina kama unabarikiwa Bwana. Elisha akamwambia mwanamke, alo mwanamke, karudi kwanza. Mwanamke akarudi akamwambia, mwanamke hujanitambua, nimekuomba ukaniletee maji. Si lengo sio maji, nina kitu ambacho nabeba kwa ajili yako, nina neno ambalo nabeba kwa ajili yako. Mbingu zimenituma nije kwako unilishe, lakini ndani yangu ili uondokee na hii shida, nina kitu nabeba. Utakapoachilia maji yako, sio kwamba tunaachilia maji, ni kwamba nimekuja na uhai wa kufanikiwa kwako. Ingawa una chakula kidogo, lakini nimekuja na kitu zaidi ya chakula, zaidi ya fedha, zaidi ya heshima, zaidi ya baraka. Ninabeba neno la ahadi kwa ajili yako. Sema amina kama unabarikiwa. Maandiko yanasema yule mwanamke akamwambia, akajitetea, oh, sina, yani naokota kuni, nimebakiwa na kozi kidogo tu ya unga na mafuta kidogo, nijipikie nile na watoto wangu, halafu tufe, maana sina tegemeo lingine, sina tumaini lingine, nimefika mwisho, ninachotegemea ni kama mafuta na hii chakula kidogo, nikishamaliza sina maisha tena. Elia akamwambia, hujanijua wewe mwanamke, ninabeba kitu kikubwa, nimetumwa kwako. Mungu anasema amekuamuru unilishe, hauna taarifa. Mwanamke ana taarifa, yupo yupo tu, anaona kifo kama ambavyo unaona kifo, kama ambavyo unaona kushindwa. Nimetumwa nikutangazie neno litokalo kwenye kinywa changu leo kwa ajili ya maisha yako. Hicho unachokiona kikiwa kizito hakitakuwa.
Mwanamke akamwambia, nisikilize, kapike kwa ajili yangu, nenda kaniletee mimi nile. Yaani kwa mfano nije kwako, umebakiza labda vijiko viwili vya kula na mtoto wako ishi, alafu nakwambia niletee mimi kwanza, mimi ndo nina njaa. Alafu unaweza ukajiuliza, huyo mchungaji ana roho mbaya sana, tena ni mtapeli sana, lakini anamwambia usile. Alafu angalia masharti, kapike. Maana yake una njaa. Mwanamke anasema na njaa na mtoto wangu analia. Kama unavyojua wazazi, mtoto anavyolia akiwa na njaa. Mama anasonga ugali, alafu mtoto analia chakula, alafu anapewa masharti, usionje. Una njaa, ni jaribu zito sana. Anasonga, anamaliza, akale kama mafuta, alafu anampelekea Elia. Fikiri mtoto ana njaa, anasema alikuwa anaokota kuni ili apikie mtoto, anabeba yote kwa mtumishi. Na alifanya hivyo. Kubarikiwa kunakuja pale unapotii. Sema amina basi kama unabarikiwa. Maandiko anasema alipofikisha kwa Elisha, Elia hakuwa na shida na njaa. Alikuwa hana shida sana na njaa. Alipofikisha akamwambia, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Hajatoa pesa, hajatoa unga. Akasema hivi, hivi ndivyo asemavyo Bwana, lile kapu la unga halitapungua na ile chupa ya mafuta haitapungua mpaka Mungu atakapoleta mvua juu ya nchi. Sikiliza nikwambie, nitakutamkia leo, ile biashara yako haitapungua, ile maisha yako haitapungua, kuku zako hawatapungua, hiyo biashara walioicheka haitadondoka, haitakufa. Kwa neno la Bwana itasonga mbele. Unakotoa sadaka zako kuleta madhabahuni kusapoti kazi ya Bwana haitapungua, nafsi yako itaongezeka, watu sahihi watainuliwa, watu sahihi watakuona. Si kama kuna watu wanapokea unabii huu au mtu amekaa tu pee, natabiri kinabii, hivi ndivyo asemavyo Bwana, lile kapu la unga halitapungua, yale mafuta madogo uliyo nayo hayatakatika, ile nguvu kidogo uliyo nayo haitakuishia, ile neema uliyo nayo itaongezeka. Ninatabiri kinabii kama ishivyo Bwana, upako wake utakuwa juu yake. Unajua neno linaweza likaja na mtu akabaki tu anadua, lakini wengine watapokea, utabaki wewe. Utashangaa wengine wanashuhudia, wewe utabaki hapo. Lakini nataka nikwambie, sina mafuta nitakayokupa, sina maji nitakayokunyunyuzia. Ninalo neno la Bwana kama Elia alivyokuwa na neno. Wote wanaoponywa kwenye madhabahu, sina mtu niliyempaka mafuta, sina mtu niliyempaka matope. Hapana, ni neno la Mungu liko ndani yangu. Nikitamka ni Mungu ametamka, nikiamuru ni Mungu ameamuru, nikisema ni Mungu amesema, nikiona ni Mungu ameona, nikisema unapenya, unapenya kweli. Nashangaa mtu anakaa pee, natamka utapokea maradufu Bwana. Kila anayekupiga vita lazima ataishia njiani. Sema amina. Mse mwenzako mwambie sitabaki kama nilivyo. Una imani? Una imani? Akamwambia hivi ndivyo asemavyo Bwana, lile kapu la unga halitapungua, mafuta haitapungua. Nataka nitamke, Mungu wangu asikumbuke sadaka zako. Kwa lugha nyingine, kuishi kwa mjane kunamtegemea Elia, na kuishi kwa Elia kunamtegemea mjane. Kwa lugha nyingine, tunategemeana watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu tumepewa nguvu ya kukuvusha katika ulimwengu wa roho na kimwili uone matokeo. Lakini wewe Mungu anakubariki ili ulete sadaka kimwili, usapoti hicho kipawa, usapoti mafuta ili isikwame. Kwa hiyo usiposapoti, maana yake utabaki ulivyo kakame. Na mahali pengine Mungu akasema, hata kama watumishi wangu watabaki hivyo, hawatakufa na njaa, nitawalisha kama Mungu. Hata Elia alilishwa jangwani, porini huko, lakini Mungu ilibidi amtoe apeleke hiyo baraka kwa yule mwanamke wa Sarepta. Yesu akaja kusema kwenye Agano Jipya, kulikuwa na wajane wengi katika ile nchi ya Sidon, lakini aliyepata neema ni mwanamke mmoja anaitwa mwanamke wa Sarepta. Why? Sio wote wanaamini. Hata ninapoongea hivi, sio wote wanaamini, ila najua kuna wawili watatu watakamata haya maneno na watadaka, watatembea nayo, watamwona Bwana wa majeshi. Ngoja nikwambie, mtu unatakiwa ukae kwenye madhabahu ambaye mtumishi wa Mungu ana nguvu ya kukuvusha. Tuko kwenye dunia ambaye Freemason wamepanda, wachawi wamepanda, vita vimepanda, kuzimu imepanda. Sasa